Changamoto tulizokuwa nazo, kulala kutafuta maji umbali wa kilomita hadi heka 2 kama au na nusu, lakini kwa sasa tukipata maji haya tunaona itakuwa vizuri, tutalala, watoto wetu itakuwa changamoto, hata kufua itakuwa vizuri, kwa sababu wanafunzi changamoto kubwa sana, lakini tukipata maji tunashukuru, hata kwa kupanda mboga tutakuwa tunajipatia kipato kizuri zaidi.
Nashukuru sana kwa sababu mradi wa maji umefika hapo Muheza Ititu, tutakuwa tumepunguza changamoto kubwa sana, kwa sababu watu wanatoka mbali kidogo wanaelekea urefu mrefu wa maji kuchota maji sehemu mbali kidogo. Sasa kwa sababu umefika mradi wa maji, tutashukuru kwa sababu hapa utakuwepo sehemu, utakuwepo karibu na wazazi wetu, wanakuwa wanaenda mradi mbali mfupi kidogo kuchota maji.
Kuhusu upatikanaji wa maji, upatikanaji wa maji ni haba, maji machache, ndio maana tunaanza kuchimba visima hivi, tunategemea visima hivi. Huduma ya maji tunayapata mwenye mabomba ya maji, tunapata mwenye bomba zinapeleka maji kidogo sana. Kutoka hapo ni kilomita nyingi tu.
Ila mimi nachoomba, ikiwezekana, sisi tumezungumza na mizimu yetu ya Kisitu, hata visima vikiwa 10 vichimbwe, tunakaribisha mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi ni mmojawapo, eneo lililochimbwa kisima ni eneo kuna kishamba changu. Nilikuwa nikifikiria tu, naomba ombi ikiwezekana hata nikiwekewa kabomba pale kulipia ili nifaidike kupanda hata mchicha na nini, ndio ombi langu.
Maji tunayozalisha kwa saizi tunazalisha lita milioni 1.5, na sisi vile vyanzo tulivyo navyo tukishavikamilisha kwa kuviunganisha, tunavyo vyanzo vinne vya mseleleko ambao tukiviunganisha tutapata lita milioni 2, na mahitaji yetu sisi ni milioni 5.7 kwa siku. Tunayo mapungufu karibu lita milioni 3 nzima ambayo haipo, lakini kwa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupatia mradi mkubwa ambao ni wa bilioni 8 na milioni 895. Ukishakamilika utaenda kupunguza asilimia karibu 75 za upatikanaji wa huduma ya maji.
Hali tumeiona pale, tumepita Gairo, wakina mama wamepanga foleni kubwa, wanasubiri kupata maji yanayotoka mara moja kwa siku 4. Kama wiki 3 zilizopita niliambiwa kwamba hapa pana chanzo cha maji ambacho kinaweza kikatoa maji kwa uharaka zaidi na kwa dharura kuwafikishia watu wa Gairo. Maelezo niliyopata mwanzoni sio ninayopata baadaye. Niliambiwa kwamba mwisho wa mwezi huu watu wote hapa mstari mzima ungepata maji. Sasa unajua haya maelezo ya kuyatia uzuri ili viongozi tutikise vichwa tuseme yes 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 afu tuondoke, mimi siyapendi. Sababu yanatutia uongo kwa wananchi. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba yale maelezo niliyopata awali kama yamebadilika, basi ndani ya siku 2-3 RUWASA, GAUWASA, kaeni niwekee maelezo ya utekelezaji wa mradi huu. Tayari kuna uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, uwekezaji kwa maana ya pesa iliyowekwa kwa ajili ya wananchi wake kupata maji. Nimesema huko kote kwenye ziara tunakotoka, tuache kufikiria kama tumepigiliwa misumari ya ratiba, ya hatuendi kushoto, hatuendi. Sasa kwa wale wakina mama niliwaona pale Gairo, wao wanataka maji hayo hata leo. Ile adha ya kupata maji siku 4 mara moja kwa siku 4, hapana.